Tuko na H Baba na tunafahamu kwamba sasa hivi msanii Harmonize yuko Nigeria na H Baba pia amekuja kumwakilisha kwenye party ya Awilo Longomba. Kuna mengi yanaendelea haswa baada ya wimbo, baada ya na leo pia ameibuka mengine baada ya kuonekana Harmonize anachoma dola, stories kawa nyingi sana. H Baba, wewe kama mwakilishi wa Harmonize kwenye tukio hili, lakini pia ni moja ya mtu wako wa karibu sana. Kwanza tuanze kuzungumzia ile safari ya kule, so far what you know, na hichi kinachoendelea kwenye mitandao.
Mimi nadhani huu ni wakati wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Ndio wakati wake na ndio muda wake, si muda wa mtu mwingine, ni muda wake. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo naamini kwa analolifanya kila mtu atalipokea kwa kile yeye anachokijua yeye, lakini mimi naamini huu ndio wakati wa Harmonize Konde Boy Jeshi, ndio wakati wake.
Kule ana collab ngapi ambazo ameenda kuzifanya Nigeria?
Kibao kibao, kwa sababu ameenda kukamilisha albamu yake na albamu yake ni ya moto mzee, yani ya moto. Kuna watu nasikia wanaandaa albamu lakini naonea huruma sana, yani naonea huruma kwa sababu ya kwamba mimi natamani albamu zote zitoke siku moja ili wapimane uzani sasa, ule uzito watu wapimane sasa, ujue sasa nani ataenda kufanya vizuri kwenye album. Yani achana na yale mambo mengine, yani ngoma, yani kila mtu, yani zitoke album siku moja au ndani ya wiki, afu ndio utajua sasa kwamba album ya Konde Boy ikoje.
Lakini watu wanasema mbona ile Afro East ya kufanya vizuri sana.
Afro East ndio imevunja rekodi, ndio album bora. Unajua watu washinda kuelewa, kitu kizuri kinaonekana tu, kinaonekana. Afro East ni album bora na ni album ambayo kubwa sana kali, lakini sasa hivi inayofuata ni kubwa zaidi ya ukubwa. Harmonize mtu mwingine. Tuongee ukweli, tunajua kila kitu kina wakati wake. Yani mimi napenda kila siku kuongea ukweli na ukweli ndio unaniweka huru. Kila kitu kina wakati wake. Wakati wa H Baba wa zamani uliisha, nikapumzika. Nimerudishwa, nimerudi.
Kama umerudi, unakubali umerudishwa na Harmonize.
Yes, nimerudishwa, nimerudi. Nilikuwa
Kwa hiyo maneno ya watu kusema kwamba yule Harmonize ndo anamweka mjini, Harmonize anamsaidia, ndo maana amekuwa msemaji wa Harmonize, ndo maana amekuwa, wengine wanaenda mbali wanasema hadi chawa na nini. Hayo yote unakubaliana nayo?
mimi nasema alhamdulillah kwa kila kitu wanachosema, lakini nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba hivi kuna utofauti kati ya H Baba na wale ndugu zao wa kule. Yaani ukitaka kujua utajua tu kuna utofauti.
Bling bling nini?
Yaani mimi bana, mimi nataka tunaombe kitu kimoja. Harmonize tunaishi kama family. Mi brother, yeye mdogo wangu, tunaheshimiana, niheshimu na mheshimu, tunaheshimiana sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo mimi sihishi kwa kwamba labda nikiongea ndo labda nakula na fani na fani, ni hapana. Wala mimi siongeagi mabaya. Mimi naongea kile kitu ambacho mtu kakizungumza mwenyewe, sio mimi. Mimi wanaudishia kile ulichozungumza wewe, ndio naudishia wananchi. Kwa hiyo kama siku zote anayemaliza ndio aonekana mbaya. Lakini nataka niwaambie sina tatizo na mtu yote, wala sina ugomvi na mtu yote, wala sina tatizo na mtu yote. Kama aliyenikosea nimeshasamehe. Kama mimi kuna mtu naye sasa nimemkosea anisamehe tu, kwa sababu mimi naongea ukweli. Wasukuma tu na kona. Ukiona na kuuzi wewe uzika, lakini baadaye jua tu jamaa kaniambia ukweli, lakini funzo pia, kwa sababu najua nini, sio wote wanaokuambia ukweli kwa kukung'onga, kwa sababu wote wanakuambia uongo kwa kukung'onga, wanakupotosha, wanakupoteza. Mimi ndo naongea, nitaonekana naongea, lakini ndo nakupa funzo la maisha na unajifunza kwenye maisha kuwa mkweli na maisha mazuri ya baadaye ya kwako. Kwa hiyo Konde Boy sasa hivi mimi naye tunaheshimiana, bwana mdogo anaheshima na mheshimu kila mtu. Sisi tunaishi kama family. Na ndio maana sisi hatuna team.
Hilo.
Sisi kule ni family, Konde Gang family, sio Konde Boy team. Ile sio team. Team iko upande wao kule.
Okay.
Ndio wanazie team sijui nini team, sijui kazi yao kutukana wasanii. Na wanatukana wasanii wote wa hip hop, mwimbaji, mwimba bolingo, yani yoyote, yani wenyewe kazi yao ni kutukana wasanii. Waachana hizo habari za kutukana wasanii.
Sawa.
Yes.
Ila kwako la kusema unaomba radhi kwa uliyemkosea linaweza likaenda kuchukua taswira nyingine. Kuna mtu unahisi uliwahi kumkosea?
Simombi radhi mtu. Nimesema hivi kwa yoyote ambaye anahisi mimi nimemkosea.
Kosea. Unahisi kuna mtu umemkosea?
Mimi na maisha mengine tofauti hata na muziki. Mimi mfanya biashara. Ushaelewa? Yes, yani nasema hivi kwa yoyote ambaye anahisi mimi nimemkosea, naomba ajue tu nimemkosea sababu mimi ni binadamu pia. Ushaelewa? Lakini asihisi kwamba nitaacha kuongea ukweli, hilo sahau. Yaani kwenye ukweli nitasimama kwenye ukweli, kwa sababu sio eti useme eti bana eti baba sio kanyoosha mikono au sio amesarenda. Mimi siwezi kusarenda. Yani kikubwa ni kwamba hivi watu wakiacha uongo mimi nitatulia, ila uongo ukiendelea mimi nitaendelea kupamba moto.
Kwa sababu unajua nini? Sanaa yetu ni yani tayari tulipofikia sasa hivi ni sehemu ya kuheshimiana, pia tuelimishe jamii kwa njia njema, tuwasaidie wadogo zetu wanaokuja, waige mifano kupitia sisi, wasiige mifano feki, wasiige maisha feki, wasiige kitu ambacho hakipo, hakitatusaidia, hakitatujenga, kinatubomoa. Leo mimi nikisema na magorofa matatu afu sina, nimepotosha jamii tayari, natakiwa nifungwe. Yaani natakiwa nifungwe kwa sababu nimepotosha umma. Ndio nachomaanisha mimi. Unapoongea kitu ambacho huna, unapotosha jamii kubwa sana. Kumbuka vijana wengi wanatuiga sisi. Kumbuka vijana wengi wameacha shule kupitia sisi. Anaamini mi chuo cha nini? Kama watu wanaingia kwenye mziki wanatoka wanakuwa na magorofa 9, 10, wanakuwa na nyumba 100 ngapi, na mimi niende huko. Akija huko anakutana na hola. Kashapoteza muda, kapoteza kila kitu, anaingia kwenye kuvuta bangi, kapotea tayari. Kwa nini tuishi hivyo? Usidanganye jamii. Twende kwenye ukweli, ulichonacho Mungu alichokujalia ndicho hicho hicho. Au uongee uongo kidogo basi ukweli hata uwe. Yani tia 50-50, sio yani weke uongo ambao ni 100%. Haitakiwi. Kabisa kabisa, inapotosha jamii na sisi wenyewe pia inatuharibia. Yes.
Uongo gani ambao hujaupenda ambao uko nao wasanii?
Uongo wa kimaisha. Unajua imefikia mahara sasa hivi tuwe wa kweli ili wananchi wajue na wajue wanaweza kutusaidiaje. Unajua msanii ni mfanyakazi. Sisi sio mabosi. Ndio maana mimi nikiona msanii anajisifia mimi na hela na hela, namuona kama mpuuzi tu, kama una akili. Yule unayemwambia una hela ndio bosi wako.
Kwa unamwambia sikupe hela.
Unaona mwambia kwa sasa sikupe hela, sababu ndio bosi wako, wewe ni mfanyakazi.
Sikujibrandi lakini
Sasa unajiblandi nakati bosi wako wewe hata 100 hana. Kwa sababu bosi wako wewe ndio yule ambaye hana 100, ndio bosi wako wewe. Hizo unazozipata ni kupitia yeye. Kwa hiyo wewe jiheshimu, heshimu watu, waonyeshe maendeleo yako ambao yanaonekana.
be humble.
Watu watazungumza wenyewe. Usipige kelele kwenye ndoto zako. Yaani mtu anazungumzia ndoto kwa kwenye maisha binafsi ni kitu ambacho ni upuuzi sana. Yaani tusipende kuzungumzia ndoto, hebu zungumzia maisha ambayo jambo ushalifanya, sio bado. Ukishalifanya jambo zungumza, sio hujalifanya afu unazungumza. Usizungumzie ndoto, kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu, mwanadamu yoyote anayezaliwa leo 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 tu, yani ile akizaliwa tu leo anaanza ndoto zake pale pale.
Okay.
Kwa hiyo usiende kumtisha mtu kwenye kitu ambacho hakipo. Unamuona nyoka? Nyoka hafumbi macho. Macho yake huwa yako hivi muda wote, lakini akitaka kulala anafumba macho. Lakini alifumbi hivi, kuna kitu kinakuja kinafumba jicho, yeye anasinzia na ataamka.
Kwa ukimwona unaona kama yuko macho.
Wewe ukimwona tunaona kama yuko macho. Kwa hiyo tuwe makini na kauli zetu, tuwe makini na maisha tunayoenda nayo sasa hivi, tuwe makini na maisha ya baadaye. Kuna kufa ghafla. Unajua usijihisi kama wewe ni Mungu mtu, kuna kufa ghafla. Ukifa ghafla kuna vitu vingi vitakuja kuzalilika ama utazalilika wewe ukiwa haupo. Japo marehemu asemi vibaya, lakini itakuja kukuzalilisha. Watu watafuatilia vile vitu, kumbe sio vya kwako. Wenye mali watajitokeza. Ya nini? Tafuta cha kwako, rizika na cha kwako. Kwani kuna kosa? Kupata na kukosa yote ni majaliwa. Yes, hakuna mtu kaumbiwa kukosa. Ila ukikosa shukuru Mungu, na ukipata shukuru Mungu, vyote shukuru Mungu.